Kocha, nataka atusummarize. Kuna watu ambao wakizungumza kitu wapo karibu na uongozi, na wewe pia umekuwa ukiambatana nao mara kadhaa. Nazungumzia wale wanaitwa influencers.
Okay.
Mmoja kati yao ama pengine baadhi walinukuliwa baada ya mechi ya Simba wakisema ile sub iliyofanywa imefanywa na president kumshauri mwalimu Pedro kwamba baadhi ya mabadiliko yafanywe. Ni kweli?
Vitu vya kipuuzi tu hivyo. Ni vitu vya kipuuzi ambavyo vinabakia tu kwenye mijadala ya mashabiki. Yaani hivi kwanza nikuulize swali wewe. Unavyoangalia pale kwenye benchi, unaenda kwenye mechi zetu hata KMC au tulivyocheza kule na nini. Kocha anashika simu pale. Kama alikuwa na tambo lake mfukoni likiita analitoa. Vipi mwanangu?
Wanasema wakati wa mapumziko ndio ilifanyika.
Mtoe wewe. Mzee kama rais alipiga simu kule chumbani. Hamna, hamna. Kwa akili ya kawaida tu, hiyo mechi ya dabi pale Isamuhyo, wewe kwa akili, wewe Upete, kwa akili ya kawaida tu, ukuona kwamba yao wanatakiwa aingie? Twende kwa wewe ukuona.
Ni mashabiki tu wakiamua
Wewe ukuona.
Of course hata
Wewe lini ukuona kwamba
kumsifia.
Na nimemuuliza
Na ndio maana
mabadiliko
subiri twende
mimi na mimi sio mambo
yalionekana of course kuingia kwake.
taratibu. Wewe ukuona kwamba hii mechi anatakiwa aingie yao.
nimekuuliza kwa sababu watu unaoambatana nao wakati mwingine Ali
Nataka unijibu. No.
Achana na hayo mambo bwana.
Nataka twende taratibu aelewe. Wewe ukuona? Wewe ukuhisi?
Kuna mijadala bwana.
Kama wewe ulihisi, kwa hiyo unaamini Pedro ameshindwa kuona hilo jambo?
na nimemuuliza hivi kwa sababu wale watu unaoambatana nao sisi ni rahisi zaidi
Watu wanatetea ugali wao Upete.
Hapana.
kuamini kuliko
Upete.
No. Nataka twende sawa.
Watu wanatetea kula yao bwana.
Yaani mjadala kama hii
Yaani sio wa kuamini.
Laini yao.
usiwe kwa no, Irene. Kwanza asiwe kishabiki. Tuwe very professional.
Yeah.
Nimekuuliza wakati Yanga anacheza na Simba first half. Wewe kwa akili tu yako ya uchambuzi, ukuona kwamba Yanga inamhitaji yao kuingia?
Niliona.
Uliona. Kama wewe uliona, unaamini Pedro yeye hakuona mpaka apigiwe simu?
Sawa.
It's obvious substitution kwamba Israel hakuwa na kiwango kizuri, maana yake yao anatakiwa aingie, na ndio maana yao walianza kufanya warm up before hatujakwenda vyumbani.
Kuna kitu huwa unakisemaga sana, nitakukumbusha baadaye.
Maanake mwalimu alijua kwamba second half nitarudi na yao.
Hapa nimekuelewa.
Kuwa makini na kila neno linalotamkwa.
Sasa bwana Ali, tuhamie kwenye upande wa wachezaji.
Mnanisema tena hapa hapa.
Sio wewe.
Yaani nimekuja tena.
Sio wewe, tumewasema hao.
Hiyo kodi, hiyo kodi. Hiyo kodi.
Wewe.
Eti mnanisema tena hapa.
Maka bwana geuza kamera, maka sasa geuka huku wanisema huku. Geuka wanisema huku. Leo nateseka.
Aise leo.
Twende kwa wachezaji ambao
Tuende kwa wachezaji. Muda wetu
Yeah.
huyu mchambuzi wenu Chisano ameondoka hapa.
Yes.
Ah,
Tamani,
Ana udhuru.
ana udhuru. Ana udhuru sana.
yaani mimi natamani kwenye
Au
Tangu juzi.
zile hoja zake nne ningechambua naye moja baada ya nyingine.
yeah.
Bahati mbaya hayupo.
Utakuja wakati mwingine
Sawa, mimi nitakuwa nakutajia wachezaji.
Amezungumza wachezaji.
Tuanze na wachezaji.
Nikutajia wachezaji.
Sawa Chisano.
Kwanza kauli yake, tunukuu kauli yake Ali Shabani Kamwe. Kuna kauli ulizungumza kwamba baadhi ya wachezaji au ni wachezaji ambao mliwasajili kupitia makocha, na ukasema kwamba unatamani rais wa Young Africans Engineer Hersi Said arudi kwenye eneo la usajili.
President arudi huko.
Hapo pakoje kwanza? Ni kweli makocha ndo wanasajili?
Swali zuri sana. Yes, swali zuri sana. Nataka nije kwanza kwenye huu mjadala wa wachezaji. Mimi nilichokigundua Irene, sijui ni chuki. Wallahi.
Mbona umeanzia juu sana?
Ndio maana nimesema nilichokigundua mimi. Feelings zangu zinaniambia kwamba sijui ni chuki, ni roho mbaya ya watu. Yaani kuna namna injinia alivyofanikiwa na Yanga, kuna namna watu haiwafurahishi hiyo. Na hii si hilo jambo. Sasa wanatafuta mlango wa kumsema injinia ambao wameukosa kwa muda mrefu. Kwa hiyo wanastruggle nao waupate huo mlango waweze kumsema. Bahati mbaya kwao, bahati nzuri kwa injinia, hoja zao haziko supported na uhalisia.
Kivipi?
Swali zuri sana. Mtu anasema Yanga wamefeli usajili. Na juzi mchambuzi mmoja alisema Yanga wako hapa walipo leo kwa sababu wamefeli usajili. Si ndio? Ukimuuliza anakwambia wachezaji waliosajiliwa wameshindwa kuingia kikosi cha kwanza.
Na wengine wamekula nyoya.
Wengine wameondoka.
Ondoka.
Wameondoka.
Kwa maana yake tunakubaliana kwa hoja hiyo ambayo huwa mnaitoa, mchezaji mpya anatakiwa aingie kwenye timu. Ni kweli au sio kweli?
Sio wote.
Sio wote. Sasa swali zuri sana. Jibu zuri umelitoa. Kwa mfano last season, kwanza wewe shabiki wa Al Ahly wewe. Wewe unafuatilia ligi ya Misri.
Pyramids, tuanze na Pyramids. Wamesajili wachezaji wangapi dirisha kubwa na dogo?
Sita.
Wameingia ngapi kikosi cha kwanza ambao wanacheza?
Watatu.
Watatu wako wapi?
Watatu wanakaa nje.
Wamefeli Pyramids. Rais wao kafeli.
Hawajafeli, wana in and out. Mmoja tu ndo ambaye amefeli kabisa.
Kwa hiyo wamefeli rais wao. Wewe Al Ahly, timu yako Al Ahly, umesajili wachezaji wangapi wewe?
Katika sita. 8.
8. Uko nafasi ya ngapi sasa hivi?
Ya tatu.
Umefeli rais wako.
Ahli walifeli kwenye usajili.
Rais wako alifeli. Kwa sababu gani unasema alifeli?
Yes.
Yuko nafasi?
Na sio kwa sababu ya nafasi. Wao wenyewe wamedeclare publicly na ku apologize.
Kwa sababu yes. Kwa sababu gani wewe unaamini kama shabiki wa wewe shabiki wa Al Ahly na nchi inatambua hivyo. Wewe Simba na Yanga sio za kwako. Hiyo sisi tunakutetea nayo. Tuje kwa timu yako hiyo Al Ahly ambao unasema timu yangu imefeli na sababu ni usajili. Kwa nini timu yako imefeli?
Hawakufanya usajili uliokidhi mahitaji.
Ili uone usajili sio mzuri, siku na kitu kimekuonyesha kwamba timu yangu
Young Africans labda
Mafanikio hayakupatikana.
yes, ndio hicho, usizunguke upete.
Performance.
Ali
Ili wewe
Performance.
kwenye kimataifa.
useme, ngoja kwanza Irene, ngoja watu na upete hapa kwa Al Ahly. Ili useme kwamba timu yangu ilikosea usajili, lazima kuna reaction imekuja kwamba Al Ahly sasa hivi kuna nafasi ya tatu, haina uhakika wa kucheza Champions League.
Champions League.
That's the reason unasema kwamba timu yangu imefeli.
Ime knockout robo fight.
Imekuwa knockout kwenye robo finali. Sio kawaida Al Ahly. Kwa wewe shabiki wa Al Ahly ukisema timu yangu imefeli, unayo reaction ya usajili ambayo imekupelekea pale. Tumekubaliana? Twende Ulaya huko. PSG sikachukua Champions League mwaka jana, sio bingwa Ulaya. Hawakufanya usajili.
Wamefanya.
Wachezaji wangapi?
Wanne.
Wanne. Wanaoanza wangapi?
Ameanza Ilya Zabarnyi kwenye kikosi.
Wanayeanza kikosi cha kwanza.
Yes, Ilya Zabarnyi anacheza kwenye kikosi chao cha kwanza, lakini pia safu ya ulinzi ya kati.
Nafasi gani?
Amekuwa akitoka yeye Pacho na Marquinhos wanapokezana wao.
Pacho kaumia je?
Pacho amerudi tena juzi. Yes.
Amesharudi hapa eh?
Na hii juzi alikuwa man of the match. Lakini pia yes.
Pacho. Kwa Pacho akicheza yule jamaa achezi yule.
Ilya Zabarnyi.
Achezi yule. Akicheza Pacho. Si maana yake acheza Pacho na Marquinhos.
Lakini alikuwa anaanza in and out.
Ah, twende taratibu. Twende taratibu.
Si kama Mwanengo tu kaka.
Ah, twende taratibu.
Yeah, bwana.
Sasa unaona hiyo ndio shida nyingine. Tuko na serious discussion, una drop jina la mtu hapo ni kama unamdisrespect Mwanengo kwamba sasa kama Mwanengo tu.
Twende sawa. No. Si kama Mwanengo anaingia na kuingia kwenye kikosi.
Ndio nakwambia no, sasa nataka twende hapo hapo kwa PSG kwanza.
Pacho,
Pacho akirudi maana yake anasubiri na ni usajili mpya.
Ilya Zabarnyi anasubiri.
Aliyeanza PSG kocha ni goalkeeper peke yake kwa sababu Donnarumma ameondoka. Players wasajili wote timu yao iko vile vile inaocheza. Na sio wanacheza vile vile. Kwa nini nimekupa hii mifano? Si ndio? Sisi Yanga tulikuwa hatujengi timu. Yanga tulikuwa na foundation ya timu yetu tayari.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Tunayo foundation ya timu, tunayo. Tunaye Djigui Diarra, tunaye Kouassi Attohoula Yao. Tunaye Shadrack Boka, tunaye Dickson Job, tunaye Bakari Mwamnyeto, tunaye Ibrahim Bacca. Ameondoka Khalid Aucho kwenye foundation yetu. Tunaye Duke Abuya. Ndio maana kila siku nasema kaangalieni kikosi kilichocheza dabi ya mechi ya mwisho ya ligi msimu uliopita, ndio foundation ya Yanga. Wangapi wameondoka from kwenye ile timu, ndio foundation yetu ya Yanga. Sisi Yanga hatujengi timu. Mtu ukisema kwamba wachezaji wapya hawachezi, that means unatuambia kwamba Diarra anatakiwa akae benchi. Unatuambia kwamba Max anatakiwa akae benchi.
Kwenye renovation
Ila
Ali
mliofanya Ali Kamwe haija click
Ali, unajua
Twende taratibu, nataka twende taratibu tuelewane kwamba tofauti ya kujenga timu na kuboresha timu.
kwamba wachezaji mmewaleta mfano eneo la yes. Yes.
Sisi Yanga we have a foundation ya timu yetu ambayo inaweza kucheza.
You are very right.
Upo sahihi kabisa. Lakini Ali, hapo hapo wachezaji 17 wameingia kwenye dirisha hili. Ecua Celestin, Lassine Kouma, Andy Boyeli, Mohamed Doumbia, Moussa Balla Conte, Abdul Nasir Casemiro, Abubakar Niza, Buba Jame, Depu Dilson, Hussein Masalanga, Damaro Mohamed, Offen Chikola, Mohamed Hussein Zimbwe, Edmund John, Allan Okello, Emmanuel Mwanengo na Frank Assinki. Wote hawa walioingia pengine baadhi walitarajiwa wangeingia kwenye kikosi cha kwanza kulingana na challenge zilizokuwepo. Na umezungumza pia
Kwa sababu kuna sehemu ilikuwa inahitajika kuwa repressed.
Sasa mmeona
na umezungumzia pia kwa mfano wewe mwenyewe kwa wakati wako ulinukuliwa ukisema kuna baadhi ya wachezaji ambao wameondoka waliokuja wana balaa kuliko hawa. Aziz Ki ulimtaja ukasema waliokuja hawa wanaweza katisha. Moussa Balla Conte ukasema ni proper replacement ya Khalid Aucho, lakini haijawa hivyo.
Momo.
Hizi sajili zote 17 ni wachezaji watatu tu walau wamecheza kuanzia mechi na walau kuanzia mechi 12 na ni wachezaji watano tu wamecheza walau kuanzia mechi 8.
Umeshamaliza swali lako eh? Haya, sawa. Tunakuja sasa kwenye majibu ya msingi. Na hapa amezungumza kauli huyu bwana. Ndio for the first time imezungumzwa. Hawa walidhaniwa watakuja kuingia kwenye kikosi cha kwanza kutokana na challenge iliyopo. Si ndio manake? Tunavyomsajili mchezaji, hata kama tungesajili 100 hawa wachezaji 100 tungewasajili, lakini hauanzi kikosi cha kwanza Yanga kwa sababu wewe ni mpya. Sinaelewa vizuri? Sisi tunayo foundation ya timu yetu, tunayo blueprint ya timu ya Yanga. Tumemsajili sisi kwa mfano, tolee mfano maeneo mawili ambayo ndiyo yana huu mjadala wote. Number 6 na number 10. Ambako tumio ukiniuliza wameondoka wachezaji wazuri wawili kwenye hayo maeneo.
Aucho na Aziz.
Aucho na Aziz Ki. Si ndio? Dirisha kubwa tukamchukua Mohamed Doumbia, tukamchukua na Musa Balla Conte kwenye replacement ya hayo maeneo mawili. Baada ya michezo 10, no, baada ya michezo 10 sasa tukaenda dirisha dogo. Si ndio? Tuka realize, ndio nasema tunanusa hatari kwamba competition ambayo iko pale, kwa sababu Duke anacheza namba 6. Duke pia anacheza namba 6. Hata wakati Aucho yupo, Duke alikuwa anacheza pacha ya holding midfielder wawili na Khalid Aucho. Aucho wakati yupo Yanga, Aucho alikuwa, mkifanya reference takwimu kama mnazo, misimu miwili ya mwisho Aucho alimiss mechi nyingi sana kwa sababu ya injury.
12.
12, si ndio? Alikuwa na miss kwa sababu ya injury. Alikuwa na replace nani? Duke Abuya alikuwa anacheza. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunayo namba 6 ya kucheza pale Aucho akiwa hayupo. Tumesha experience kwenye timu yetu kwamba Aucho yupo anacheza Duke Abuya. Hatukuwa tumemuuza Duke, alibakia kwenye timu. Tunahitaji another number 6 wa kucheza na Duke Abuya. Sio naelewa vizuri shehe. Position ambayo tulikuwa hatuna mtu, na hii iko ni fact, ni number 10. Aliondoka Aziz Ki, akaondoka na Clatous Chota Chama. Wakati hizi yupo alikuwa anapishana na Chama as number 10. Lakini number 6 Aucho alikuwa anapishana na Duke Abuya. Inaweza kubadilisha system ya uchezaji, rhythm, number 6 akiwa tofauti. Lakini number 10 tukawa hatuna mtu kabisa. Baada ya kumchukua Musa Balla Conte, anacheza Duke Abuya kama namba 6, ambaye ndio amemaliza msimu kama namba 6 wetu. Tuna Duke, huyu Musa Balla Conte anaweza ku compete na Duke Abuya? Anafika kwenye huo ushindani wa kugombea namba ya kwanza, au tumpe tu nafasi kwamba Balla Conte mpya anza, Duke Abuya kaa bench? Haifanyi kazi namna hiyo. Na sisi tuna foundation ya timu yetu. Tumekaa naye hapati muda wa kucheza. Akatuambia, guys, mimi nimetoka Tunisia. Mimi ni panga pangua kwenye kikosi cha kwanza. Mimi nacheza msimu mzima kwenye timu niliyotoka. Hapa nakaa bench. Hadi sehemu ya kwenda kucheza. Kwa sababu gani? Aliyekuwepo Duke Abuya anacheza. Na wewe you need to convince mwalimu ucheze, sio sisi viongozi jukumu letu.
Of course.
Akatuambia bana, mimi I need game time. Kwa hiyo it's either viongozi tuamue sasa. Kocha Duke Abuya akae bench acheze Balla Conte, which is very unprofessional. Bwana, hapa huwezi kupata game time kwa sababu Duke Abuya ni favor namba 1 ya mwalimu. You need to work hard kwenye training. Kama haiwezekani, mimi naomba nipate nafasi ya kuondoka. Hata game time mchezaji tumemchukua kutoka Tunisia, ndo kikosi cha kwanza, kaja hapa mechi 10, halambi. Hata game time.
Aziz Andabwile anagonga.
Haya, Aziz Andabwile naye anagonga, yuko pale.
Na ndio kipindi Aziz Andabwile
Sisi viongozi tuingilie, tumwambie wewe Folz, tafadhali mpange Balla Conte, Aziz akae, si mngetushambulia wote nyinyi.
Hamuoni kama hilo ndo kunaitwa kwamba mmefeli kwenye usajili?
Ndio nataka, yani kuna kitu cha kimpira nakizungumza hapa ambacho watu huwa wanakimisi kwenye kujadili.
Yes, nimeona.
Mchezaji huyu katoka akiwa panga pangua.
Yes.
Alipotoka. Sisi tunayo backbone yetu ya timu, kaja hapa yeye anataka acheze. Naambia ndo msimu wa kwanza. Of course hata Stephane Aziz Ki msimu wake wa kwanza wa Yanga hapa ilikuwa ni timua huyo, timua huyo.
Even Pacome.
Even Pacome mechi za kwanza hapa alistruggle, timua huyo, timua huyo. Tukamwambia hapa kuna mechi nyingi.
Alano Okello.
Hapa kuna mechi nyingi hizi 10, kuna CRDB itakuja, kuna Muungano, kuna Mapinduzi, kuna Champions, mechi zipo nyingi.
Mapinduzi.
Utapata muda.
Lakini after 10 games Moussa Balla Conte anataka kucheza. Amesha submit malalamiko yake kwa CEO. Hii hatujawahi kuambia. I need game time. Mimi sio kiungo wa kukaa mbao. Sisi viongozi tuko very smart, hatuwezi kumkosea heshima mchezaji mwingine anaicheza kwa sababu wewe ni mpya. Jibu letu kwa Moussa Balla Conte ni mawili, either you work hard kumshawishi mwalimu kwenye mipango yake uanze, au find team. Moussa Balla Conte wakala wake, ana wakala wawili, mzungu na mmoja Mwafrika. Yule mzungu akasema kuna timu ipo Ulaya namtafutia. Bahati nzuri nani Fadlu akawa bado amhitaji yule kiungo. Yaani tumemchukua Yanga, lakini Fadlu amhitaji bado, anaendelea kumtafuta. Bwana huku sipate nafasi, njoo. Tukamrelease akaenda. Si ndio?
Okay.
Position pekee ambayo ilikuwa ina mtu anaanza mpya ni Mohamed Doumbia. Kwa sababu Chama ameondoka, Aziz Ki ameondoka, Doumbia ndo ameanza pale.
Yes.
Doumbia ameanza. Hii ni kiri kwamba Doumbia alishindwa kukidhi mahitaji ya namba 10 waliotoka kwenye kikosi cha Yanga.